Okay.
Alright. Jioni zetu pendwa ndo hizi.
Namna gani pale?
Eh.
Tunasema na watu, tunasema na raia kupitia AMPLIFAYA ya Clouds FM. Millard Ayo ndo mimi, Frida Amani ndo huyu, Vido Vidox ndo yule.
Tuna kauli kutoka kwa binti ambaye anatuwakilisha mabinti wengi.
Eh.
Okay.
Na tunaomba wanaume msikilize kwa makini. Especially hii ndo siku ya mwisho ya mwezi wa 9. Kuanzia mwezi wa 10 naomba mfate hii rule. Msijichanganye, tumsikilize.
Okay.
Jamani, nikikwambia nina shida na hela ya kula, naomba hela ya kula, please send me the money. Nitumie pesa na usinitumie chakula. Nimekuomba hela ya chakula na maana yangu, eh? Nimekuomba hela ya chakula na maana yangu, usinitumie chakula. Unamtumaje bodaboda alete chakula? Sawa, nimesema nataka hela ya kula, lakini sio kwamba nina njaa au nataka kula. Kuna muda mimi ile hela ya chakula nataka niongezee nitengeneze kucha, nataka niongezee nitengeneze au niongezee hata ninunue zangu labda umeme au nifanye kitu kingine chenye sitaki kukwambia wewe kwamba nataka kufanya. Au nakwambia nina shida na vocha, unaniunganisha kifurushi. Nyumbani na wifi, Joseph, mbona unakuwa sio muelewa? Lakini ile hela ya vocha nilikuwa nataka nilipe kikoba, nilipe mchezo. Mwenzako anawekeza hela za kulipa rent. Kwa nikwambia naomba please send me hela ya kula, wewe tu tuma hela, usinitumie chakula. Mimi hela ya chakula najua nitaitumiaje. Msipende kutuumiza hisia zetu. Mimi hapo nishachemsha chai, nimekula na mikate, nimetafuna, nishashiba, nataka hela ya kula ili nilipe mchezo. Wewe unanimtuma bodaboda aje na kuku.
Nimalizie na kufyonza kabisa.
Kumbe ndo michezo.
Nadhani mmemwelewa. Haina wanaume kama akina Joseph.
Michezo tumeijua.
Sio michezo, ni reality. Why are you sending me food?
Kwa nini usiniombe hiyo hela kucha?
Ndio naomba hela ya chakula kwa sababu ya kucha hutoichukulia userious. Ile ya chakula unaweza ukaisida kufa njaa. You will help me with food. Tuma hela ya chakula.
Tunaweza kuhisi na kufa njaa.
Kumbe kuna muda tunanunuaga hela dawa nini.
Unaweza ukaisida kufa njaa. Ni jambo la msingi sana. Yaani hata nikikwambia naumwa ghafla eti ushakuja kwangu unataka kunipeleka hospitali, usinipe umuhimu huo. Wewe naweza nikaa siumwi serious. I just want the money. Ningesema naomba chakula. Nimesema naomba hela ya kula.
Lakini huyu mwanaume ambaye anapeleka chakula kwanza tunampa heshima yake, amefanya la
Hapana,
Kabisa.
msingi sana.
hapana.
Kabisa.
Mtu hupewa kile anachoomba
Nimeomba hela ya chakula. Nimeomba chakula vipi? Naweza nikataka nikanunue nipike mwenyewe.
Na ameonyesha kujali sana.
sana,
Kwa sababu kumtuma mpaka bodaboda fasta bana, mpelekee wife chakula
akapeleka.
Hapana, hapana, hapana.
hiki, mpelekee kuku hawa.
Hapana.
Pita supermarket pale nini utanunua utampelekea.
Hiyo ni roho mbaya.
Tena inatakiwa ndo system yetu sasa hivi.
Haipaswi kuwa system, mtatoa roho.
Nataka kwenda saluni, hamna neno, fika pale utanitumia lipa namba. Yaani unakaa kwenye
Sasa hapo inakuwa ni kama ni udikteta. Hauna hata maana ya msingi wala chochote. Yaani hadi saluni ufike na utanifanya sasa nijifunze namna nyingi za uwizi zisizo na sababu za msingi.
Sasa hapo utaibaje? Utaenda kumwambia yule mwenye saluni ya kwamba
Mwenye saluni hiyo lipa namba kaka inatumwa 100,000 hapa. Wewe umenisuka 25,000, unaomba 75,000 ni ya kwangu.
Ila kwenye serious note, wanawake wana vitu vingi sana sana, ila isiwe sababu ya kumuumiza mwenzako au kumbebesha mzigo mwenzako kwa kumtajia vitu ambavyo huna uhitaji navyo.
Sasa ngoja nikuulize swali.
Mfano, umetaka hela ya chakula, mimi kihuruma na kibinadamu tu nimejua mwanamke wangu natakiwa nimjali kwenye hili chakula chake leo, labda yeye hela ya chakula ningemtumia 30,000, ila mimi nataka leo ale chakula kizuri, ale prawns fulani hivi, naingia Masaki pale namtuma.
We nani amekwambia mimi nataka kula chakula kizuri? Nataka hela ya chakula.
Ungesema kwamba unataka kusuka au unataka hela.
Hela. Sitaki kusuka. Na, sasa una situation inakuwa hivi hivi do. Jana nilikuomba hela ya kusuka. Siwezi tena leo nikakuomba hela ya kusuka. Nasuka nini? Ile jana nilinyoa au? Yaani utaona itakawie.
Sasa ndo tamaa zenyewe, unamuumiza kijana wa watu.
Sio tamaa, sikuumizi, ni situation ambazo nimekutana nazo. Umesikia hapo ana michezo, watu hela zinaishaga na nini, nimejibananisha hapo.
Kwa nini singekuwa labda anaomba let's say 200,000?
Wewe nitumie.
Hivyo tu kwamba bana naomba 200,000 na
Na kwamba
Sijui unafanya nini.
uhitaji wa 200,000.
niliomba sasa hapo sasa ndo jambo lingine, labda anamjua mpenzi wake, nikimuomba 200,000 huyo mpenzi wangu hawezi kuwa na hiyo 200,000. Nimeomba hela ya chakula, ideally nimepiga mahesabu hapo, akizidi sana ni 10,000, 15,000, 20,000. Mimi nitaongezea kwenye michezo, nalipa 10,000 10,000 kila siku. Nimelipa mchezo wangu vizuri. Simemsikia hapo amekunywa zake chai na mkate. Mbona chai na mkate ni msosi unaishi vizuri tu.
Hajakutana na wale janja janja.
Umenisaidia. Yaani wewe usijidai kwamba una mapenzi ukapitiliza viwango.
Janja.
Hela ya chakula, tuma hela ya chakula. Naomba chakula, come take me out.
Basi itabidi tuende na ule mfumo tu wa kwamba mtu akikuomba 50,000 unampa 30,000 au 40,000.
Kwamba
Naomba hela chakula. Yeye target zake sikuchezesha michezo na vitu vingine, unampa nusu tu.
Sasa ukimpa nusu inakuwa imefanya nini? Sina kuomba baadaye pia.
Ili akae tu kwa adabu, kwa sababu Millard kauliza swali zuri. Kwa nini usiniambie naomba laki? Na shida zangu.
Kuna watu unaweza kuta alishaomba laki, alishafanya nini? Amekutana na situation ya ghafla ghafla, muelewe hivi vitu. Mbona ni vitu vya kawaida kabisa?
Mimi nadhani ni nzuri tu kuwa open.
Tena ukiwa mpenzi wangu ni bora uwe open.
Mimi nadhani ni nzuri tu kuwa open kwa sababu sasa kama unasema unaomba hela ya chakula alafu baadaye anakuja anamtuma bodaboda akuletee kuku 6 wa kienyeji na 3 wa kisasa.
Yaani hiyo hela ungenipa mimi ningefanya
Anakujazia friji, alafu baadaye unasema oh, mimi nilikuwa nataka unitumie hela ya chakula, sio kwamba unitumie chakula.
hapo mnatafutia tu vibaya. Mimi niwe na maongezi vizuri na wauzaji wa nyumbani kwetu, niuze zile kuku sababu za msingi.
Kwanza unakuwa ni mwanamke fulani huna shukrani. Njaa njaa tu.
Sio njaa njaa. Kaka.
Mimi lazima nicommand. Yaani mimi nimekutolea mfano, umeniambia una njaa.
I'm just a baby girl. I can ask you for a lot of money, but send me money.
Hii inaweza kusababisha pia hata wakati mwingine ukiwa una shida kweli ya chakula, mwanaume wako anaweza asikuzingatie. Kwa sababu anajua okay, na namtumia hela ya chakula lakini sio hela ya chakula, ni ya atakota anaenda kutengeneza labda kucha ama vipi.
Sasa hapo amejuaje?
Kwa hiyo atakusubirisha. Kama una njaa kweli utasubiri muda mrefu.
Hapo atakuwa amejuaje? Atakuwa amejuaje?
Si kama huyu amejirekodi
Huyu hapo amejirekodi. Lakini mbona wanaume huwaga mtamtendi kutumia akili nyingi hivyo kwenye mahusiano? Just be dumb because that's what you are. Tuachieni haya mambo mengine ya mbio mbio. Kwani kuna ubaya gani mkikaa tu mkakaa clueless?
Dunia ina mambo sana.
Awe mkweli tu.
Usitake mwanaume, si mimi sikuelewi. Mwanaume unajua kucha zinatengenezwa kwa shingapi? Kope zinatengenezwa kwa shingapi? Kusuka ni shingapi? Unanitumia kwa kiwango hicho hicho ongeza sasa shilingi 10. Vya kazi gani? Unauliza una kazi, ukipita sehemu wala hivi mnatengeneza kucha shilingi ngapi hapa? Mje muonekane weird. Just leave those things to us.
Okay.
Tuachieni.
Kwa uko comfortable kumdanganya mpenzi wako hela ya kitu fulani afu ufanye.
Kama tu kwenye maisha ya kawaida tunadanganyana hela ya vitu fulani, unaomba hela ya vitu fulani, unachukua hela ya vitu fulani. Hiyo yenyewe mmeshapishana na hizo situation. Wewe hujawahi kuomba hela ya kitu fulani ikawa sio kitu fulani.
Mwanamke
Wewe hujaomba hela za Bunsen burner ukiwa shule wewe. Mbona maisha ndo haya bado tunajidai kama tunapimia kushoto.
Bunsen burner.
Ulikupisha pale sana.
Bunsen burner.
Hela ya physics. Kaka.
Profesa wa chuo kikuu cha Mafia. Noma sana. Nimeona Dulla Makabila amesema ushauri kwa vijana wenzangu ambao bado hawajafanikiwa.
Mtuelewe.
Kama upo kwenye mahusiano kwa kipindi hiki ambacho hauna pesa na mwanamke wako anakuvumilia, basi usikubali kumpoteza mwanamke huyo. Haijalishi ana mapungufu gani au kiasi gani, kwa sababu ikitokea ukampoteza uko mbeleni, mbele ya safari utakosa mwanamke wa kweli. Maana ni ngumu sana kwa mtu uliyefanikiwa kugundua ni mwanamke yupi anayekupenda kweli na yupi anayependa pesa zako.
Au sio wale wanaomba hela za kusuka afu anaenda kununua rangi. Huyo tutampenda huyo. Sio Frida ambao anawasupport.
Leo unapiga za utosi sana mzee wangu. Hebu punguza kwanza. Maana da bana.
Afu pia mkumbuke siku yangu ya leo, mjitahidi sana kubalance hisia zenu.
Kiela.
Alichokisema Dula, he is right maybe or he's wrong. Lakini mara nyingi nyinyi wanaume mnaposogeaga hatua fulani, mnataka mtembee au muwe kwenye mahusiano na wanawake wa aina fulani. Yule wa kwako uliohaso naye unamwona hafanani na matakwa fulani. You're an artist, wewe ni Dulla Makabila. There's image ya kuwa msanii, si ndio? Aina ukipull up, unavyoonekana, unavyovaa, unavyo nini, mpenzi wako wa zamani wa miaka ya nyuma sio mambo yake.
Sio mambo yake.
Ni ngumu sana kubadilika kuendana na wewe na version mpya ambao unahisi ndio. Umefanikiwa kupata hela. Zamani ilikuwa probably mnatoka, amevaa zake gauni lake fresh tu vizuri, kapendeza kwa aina fulani ya nguo fulani ambazo yeye amezizoea. Kwa hata mki step up, baadaye ya wewe step up naye, unataka uende akavae wa aina fulani ambaye mkienda hoteli atakuwa comfortable kwenye kimazingira, mtaonekana mmeshine, mmependeza. So that is your problem. So he's right.
Yaani wewe ndo utizame kama kweli unajitahidi, kama unaona hafanani na wewe basi muadvance akae kwenye aina yako. Sio lazima pia wewe aina yako 100%.
Ikishindikana?
Ikishindikana ndo basi ukubaliane na kwamba mwanamke wangu ni mwanamke wa aina hii. Tupunguze pia kushare mahusiano yetu. Yaani ukishaleta watu wako public sana, unaruhusu yoyote yule aseme lolote juu ya watu wako. Kwa hiyo hiyo ndio inaweza ikakutengenezea hiyo uncomfortability.
Lakini pia kuna jambo jingine la msingi sana, kukubaliana na hali ya kwamba kama ni mtu ambaye na mapenzi naye ya dhati, nina baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tukiendana zamani, sasa hivi hatuwezi kuendana, na mimi nataka maisha ya mtu ambaye tunaendana. Kukubaliana na hali, mtengeneze ya kwamba yani kubali yeye vile alivyo.
Okay.
Kubali yeye vile.
Kwamba umwache, of course, au?
Yani sio mwache, ila kubali vile alivyo. Yani usitake aishi wewe kama vile ambavyo wewe huwezi kuishi yeye.
Sasa ndo kwenye kukubali vile alivyo, mnakuwa mmepishana sana. Lazima utaenda out there, utakutana na mwanamke ambaye anaendana na wewe. Unajua unavotoka unafanikiwa, hata marafiki washikaji mnaokaa mnazungumza, kuna aina fulani ambayo kwenye hivyo vijiwe mnakuwa mmekaa, mnaonekana aina fulani. Kwa mfano, mtu wa kikawaida ambavyo anaanza kuhaswa kwenye maisha yake, labda alikuwa anavaa shati zake za suruali ya vitambaa na shati amemaliza, lakini anavyo step up anageuka anaingia kwenye version ya suti aina fulani. Kwa sababu pia zamani ile ilikuwa inambidi avae kile kishati na ile suruali ya vitambaa vyote ni vyepesi, kwa sababu pia jua linachoma sana. Lakini siku hizi you have a car, you get it.
Unatembea na vest tu.
Kwa unaweza ukabadilisha ukavaa suti na ikakaa fresh, ikawa ime make sense. Kwa hiyo ume step up huko kwenye hiyo lane. Ni mabadiliko ambayo inakulazimu, inakubidi ufanye.
Kwa nini usiswitch naye sasa?
Sasa ndo tunasema akishindikana, sio kila mtu ataweza kuswitch kwenye kiwango ambacho unacho wewe. Kwa sababu kama umetokea labda wasanii, labda umetokea kwenye maisha ya kawaida kabisa, labda uswahilini huko, si ndio? Kuna mtu pia ana flavor fulani ya Kiswahili ambayo anaipenda, anaienjoy. Lakini wewe umefika mahali fulani hivi una classic fulani unahisi ndo unahitajika pale. Hauwezi kumbeba, huwezi kuzoeana naye, inakuwa mnapishana.
Nakuelewa. Nakuelewa. Ni story nilikuwa napiga na ndugu yangu mmoja juzi hivyo hivyo. Japo tu siwabadilishe watu kwa sababu sisi maisha yametaka tubadilike.
Na njia rahisi ya kutokubadilisha watu ni kutowaingiza kwenye 100% kwenye kuwa wewe.
Kuwaacha.
Yaani wewe umepata bahati ya umekuwa maarufu, jitahidi wewe ndo uwe maarufu.
Au kuwa na hela.
Uishi kwa sababu wewe ambao umeriski kuwa maarufu, uko ready yani usifanye watu waishi kwenye ndoto yako, ni ngumu sana. Kwa sababu wewe ambao umekuwa maarufu ukiwa hauna mia leo hii, wakiwa wanakusema mitandaoni, wewe umekubali zako ku fake life, si ndio? Ile watakapokuwa kusema ni part ya mafanikio yako, yani ndio kwanza kukua kwako, utaona ni issue. Lakini mtu ambaye hana ndoto ya kuwa maarufu, hana ndoto hiyo, hawezi ku fake life, akija akikutana watu wanamwataki, ile inamuumiza, inamharibu hadi kisaikolojia, it will fail you guys. So kama umeamua kuwa mtu wa aina fulani, watu wako wa muhimu ambao unajua hauko tayari pia kuwa protect au kulinda image zao kwenye aina fulani, usiweke hivyo. Leo hii si unaweza kukuta kuna msanii labda anapanda private jet, lakini wewe msanii ukasikia watu wanasema ameishiwa. Aya, wewe mwanamke wake ukikuta umepanda zako daladala itakuwaje?
Itakuwa kasheshe.
Itakuwa kasheshe.
Ni kama DJ Khaled nafikiri na mke wake. Ukiangalia unaona ni watu ambao walikutanaga yani hizo, lakini sasa hivi DJ Khaled kwa namna lifestyle yake ilivyo, anavyojiweka front, amegundua anapenda familia yake iendelee, akagundua mke wake hivi sio vitu vyake sana. Kwa watoto ndo anaenda zaidi kuliko mke wake.
Yule mwanamke wake anamgombezaga. Kuna video zishatokaga ile mke Khalid, labda Khalid ametoka huko na mashango shango anataka kumshoot ile mwanamke wake, anambia wewe vipi? Yaani hebu relax.
Afu ukimwangalia kama mtu mzima hivi.
Hata Khalid ni mtu mzima, kwani mtoto yule? Wewe unataka kufanyaje bana?
Yaani ukiangalia sana lifestyle ya Khalid unaona kabisa ilikuwa inamtaka mtu fulani hivi.
Haimtaki, ni wewe ndo unataka mtu fulani kwa Khalid. Inamtaka yule yule aliyoko naye nyumbani.
Kwa sababu ni mtu wa show off, basi mtu fulani. Ila kiuhalisia ndo kama hivyo, wao wamekubaliana kwamba mama atabaki nyuma ya kamera, baba wewe nenda mbele ya kamera, maisha yaende.
Yeah, of course. Kwa hiyo he is right.
Inawezekana.
Ni ninyi haswa wanaume ndo mjitahidi.
Na wanawake nao.
Huu mjadala nadhani tumemaliza vizuri kabisa.
Ombeni pesa straight ya kitu gani? That's it. Hata kama uwezi, sio lazima unitajie kwamba unataka pesa ya kitu gani, sio lazima kwangu mimi.
Huo kaka, huo wa pili au?
Lakini ukiniambia bana ninahitaji 200,000 au 300,000, it's okay. Lakini usinidanganye ukataka hela ya chakula, ukasema unaomba hela ya chakula, afu mimi nikajua una njaa kweli.
Nilikuomba jana kaka hiyo 200,000.
Alafu na kutumia msosi natuma boda boda, alafu kumbe ulikuwa una shida ya chakula.
Kaka, nilikuomba jana hiyo 200,000.
Nendeni tu straight.
Nilikuomba jana 200,000, leo mamangu kameza panga. Nifanyeje? Nisiombe hela?